Ile kiwango kenye ambaye ilikuwa tumempatia kwa siku kati ya 50,000 mpaka 70,000 alipe wasanii. Hiyo ilikuwa ni kulipa wasanii, hiyo si haikuwa pesa sijui ya kulipa trailer kufanya nini. Trailer kila kitu kilikuwa ni chetu sisi kama secretariat. Mimi Pidi alini disappoint. Alisimama pale katika show ya 10 over 10 ya Willis Raburu akasema kuwa isingekuwa Joho 001 nisingefika hapa. Ndugu yangu, hapa kuna mtu ambaye amesema kuwa amependa muziki wako, anataka kukusaidia, na jamaa nika make sure wamekaa pamoja. Alikuwa na nyimbo ametoa, lakini kukua kidogo kuna mapungufu ya kutoa ile video. Ile video ikatolewa, mfadhili akaingilia kati akatoa ile video. Kiwango karibia 350,000 na
Hiyo inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media, of course, kama kawaida kila siku za wiki. Mnajua sisi tupo street ama tupo mitaani, of course, kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo lazima uzisikie, story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo unahitajika pia kuzisikia ama umekuwa ukizifuatilia, na sisi kama kawaida tupo kuhakikisha kwamba tunakuletea hizo story kwa uzuri, very clear, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakupata. By the way, mimi naitwa kama Shaban Francis, alafu Esther Nyambu yupo nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba picha, sauti of course inakufikia. Na leo hii tumepata nafasi nyingine nzuri sana kufika kwa residence ya one of our biggest brother ama one of our brother ambao tunataka tupige story naye leo. Of course unamjua the famous Nyundo ama ukipenda Senior Nyundo, of course kiongozi wa vijana. Inakuwaje?
Poa, naambia vipi?
Uko poa?
Mambo sawa kabisa, kama kawa.
Wapenda salamu gani mtu akikuintroduce ama akikusalimia?
Kama niko poa, niko poa. Ukisema niko poa, mimi niko poa
So nikitumia lugha yoyote ya vijana fresh.
kabisa.
Unajua kuna wengine wanataka uwasalimie sijui shikamoo nini na nini za heshima heshima nini.
Sasa mimi kijana ukinipatia shikamoo inakuwa balaa pia.
Ene inakuwaje? Shughuli ziko vipi?
Shughuli poa. Tunashukuru Mungu anatuweka, anatufikisha hapa.
Ni muda sana umenyamaza sana.
Unajua inafika wakati unatulia kidogo, unapanga, alafu unajua kunaenda vipi kule mbele. So naona sasa ni wakati.
Au sio? Nimetumwa na vijana ni uniambie unawapangiaje. Vijana ndo wamenituma.
Unajua wanajua kazi yangu. Kazi huwa ni mbili tu. Wanagonga niking'oa, kwa hivyo
Gonga na kung'oa.
na kung'oa. Sina kazi nyingine. Ukijaribu kutafuta job description yangu, utachanganyikiwa. Lakini kama watafuta mali ya kugonga na mali ya kung'oa, umefika kabisa.
Au sio? Nakubali sana Mr. Nyundo. Of course mimi nimekutafuta kwa sababu kuna vitu ambavyo vina trend sana kwenye mitandao tunaona, na unajua siku hizi ni mitandao, maisha ni mitandao. Na mimi kuna comment fulani niliona yako ambayo ikafanya bana lazima nikutafute. Juu chini nikupate. Of course juzi tumeona mheshimiwa George Kithi ameweza kutembea Dar es Salaam kule Tanzania na akawa amekutana na msanii anaitwa Mbosso. Na ni msanii ambaye of course najua ni rafiki yake kwa sababu kuna events kadhaa tumemuona amekuja, amekuwa akija kuperform, amekuwa akija kucheza, na najua naamini wana uhusiano wa karibu sana. Na hiyo sio issue. Issue ni ambayo nimeona baadhi ya wasanii na msanii mmoja kama Pide ambaye ni director wa MCSK ameongea akawa ameleta malalamishi kwamba yani hajafurahia kuona kwamba ule msanii na ule mheshimiwa ameenda kule Tanzania kule kuleta ule msanii kuja support wasanii wa hapa Kilifi. Yani ile swala hajamfurahisha sana. Na nikawa nimeona comment yako moja ambayo umecomment pale kwamba hujafurahia kwamba umesema Pide ako ungrateful. Mwanzo mimi nataka uniambie mwanzo huyu Pide unamjuaje?
Pide ni rafiki yangu na pia ni msanii ambaye ni tajika hapa Kilifi. Na kuna mambo mengi sana tumefanya na yeye. Tumekuwa katika kampeni moja, tumefanya mambo mengi ya sanaa. Unajua wakati mwingi mimi huwa nataka kujiweka nyuma sana. Especially ikifika mambo na wasanii. Maanake mimi napenda sanaa. Mimi mwenyewe ni msanii. Kabla nianze kuingia hii mambo ya uongozi, mimi ni artist.
Wewe ni artist pia?
Mimi ni artist, mimi am a tattoo artist. Hata saa hii ukisema kwa nikuchore venye ambie huko, nitachukua penseli nikuchore. Na hiyo ni one thing ambayo watu hawajui. So sanaa ni kitu ambayo niko nayo tokea utotoni mpaka sasa. Kwa hivyo sanaa ni sanaa. Sanaa Ndio maana tukapatana na Pday, na mimi hupenda kupromote sana wasanii. Wasanii wengi hapa Kilifi tumefanya kazi nao kwa ukaribu, na kuna wenye ambao unajua talent ni kitu ambacho wewe mwenyewe venye ambao utajituma. Baada ya kujituma, shabiki kule nje ataona. Unajua mambo na music ni mambo ya moyo. Moyo wako ukipenda ile music, ni hiyo ambayo wewe mwenyewe utaiconsume. Huwezi lazimisha mtu ku consume music yako wakati hajaipenda. Kwa hivyo mimi nikiona kitu ambaye nakipenda huwa nataka kukipeleka mbele. Mahali ambaye niko na nafasi ya kuwa naweza muunganisha from point A to point B, basi bila shaka nitalifanya. Na ndugu yangu Pday nimemfanyia hilo.
Umemsaidia?
Sikumsaidia.
Umemconnect na
Nimemfanyia mambo kadhaa katika hii sanaa. Wengi sana nimewafanyia, ni vile hatutaki kuwataja majina, lakini kwa sababu umetaja jina la ndugu yangu Pday na kulingana na kila ambaye amekisema kwa mtandao, mi naona si sawa.
Kwa hivyo umeichukuliaje mwanzo ile swala? Kwa sababu nadhani saa hizi imetrendi sana, iko kwenye trending kwamba wasanii wengi baadhi ya wasanii wamelalamika George Kithi kwenda kuonana na huo msanii Mbosso. Wewe mwanzo, wewe pia najua rafiki ya George Kithi pia, na hilo swala pia unaichukuliaje? Unadhani labda alichokifanya wewe unakichukuliaje?
Unajua hawezi jua, jambo la kwanza walienda kuonana na Mbosso, waliongea mikakati gani? Maana ukiangalia pia ni kama Mbosso amefungua record label yake ya Mbosso Khan, na ukiangalia semi zake alipokuwa analeta hawa wasanii kutoka kule nje ni kuwa anataka kuwafanyia connection, mentorship. Manake msanii mkubwa ni msanii mkubwa mwenye anaonekanika, na kama msanii mkubwa yuko pale kumaanisha alianza mahali. Kwa hivyo kama wasanii wetu wako chini, ni vizuri wajifundishe kutoka kwa wale wasanii wakubwa. Kwa hivyo hatuwezi jua alikuwa na mikakati gani. Mimi siwezi ongelea on behalf of him, lakini vile ambaye namjua kama rafiki yangu ni kuwa amekuwa na passion sana na wasanii. That's why amejaribu kufanya hiyo connection. Maana sisi tuliona alimleta Harmonize na tukamwona yule msanii wetu Mr. Bado, yeye mwenyewe alisema alienda kupiga collab na Harmonize. Pengine management bado inashughulikia. So hatuwezi jua ni mikakati gani ako nayo. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi kivyangu mimi ni jambo zuri, manake hata wachezaji mpira pia huwa anataka wacheze hapa na waende nje kucheza nje. Wewe kama ni msanii, wewe kama ni mchezaji, sanaa yote ile siku zote huwa anataka kujiassociate with different cultures nini, ili uweze kujipanua pia.
Okay. Nilikuwa napiga mahojiano naye, akawa anasema kwamba anaamini kwamba hiyo haitawasaidia wasanii wa hapa, kwamba akawa anasema kitu ambacho labda wangetamani ni wao wawezeshwe ili labda Mbosso awaone, lakini si Mbosso waende kufuata Mbosso akuje awaone, kwamba hawaamini kwamba Mbosso anaweza wasaidia zaidi yao vile wana uwezo wa kufanya chochote wanaweza kufanya hapo.
Kwani kuwaona ni kuona kinamna gani? Wajua sijaelewa, manake mtu anaweza kuona mahali popote, na wewe kama uko na kipaji mahali popote pale. That's why scouting inafanyika mahali popote. Kuna watu wanatoka Uingereza wanakuja kufanya scouting katika deep down katika vijiji. Either it's any tapping of talents, inafanyika mahali popote. Kwa hivyo kama ni Mbosso kuja huku kuona, si ni bora ataona wengi. Na si Mbosso alikuwa hapa, hata yeye ndo alikuwa mstari wa mbele. Kwa hivyo si pengine walipokuwa kwa karibu sangemsikizisha nyimbo yake, sikiza mimi ni msanii mkali. Akasikiza naye akajua kwa huyu ni msanii mkali. So yeye tayari anafaa kuwa kielelezo cha juu sana katika wasanii. Maanake amekuwa mstari wa mbele katika haya mambo ya kuconnect wasanii na wanasiasa ama watu ambao wako na katika uongozi hapa Kilifi. Sio Kilifi tu, hata ni kama hii region ya Coast. Ndio.
Okay, kuna comment ambayo naamini ni wewe uliweka, si ni ya Nyundo Samir, hii ni yako hii comment.
Ndio.
Ukasema let me add on this, Pday is just ungrateful.
I didn't want to share this, but Pday atafanya mpaka wasanii wengine wakose kusaidiwa. Personally, umetuelezea kwamba I have helped him kumconnect na wanasiasa na umemsaidia kutoa nyimbo na videos kupitia connections zako. Na wakati wa campaign ulikuwa ukimpa Pday 56,000 daily kumanage program zake. So ni fadhila tu amekosa, ndio maana anafanya hivi. George Kithi. Mwanzo unadhani Pday hana shukurani?
Hana shukrani. Hana shukrani kwa sababu hii si jambo la kwanza, ni jambo la pili na imejitokeza. Ndio maana nimesema atafanya pia wasanii wengine wakose msaada mahali, kwa sababu wewe kama kiongozi ambaye ulikuwa umejiweka pale kama kiongozi, na sasa hii yuko katika hiyo bodi ya wana sanaa. Mimi nimekuwa kwa siasa na mimi ndo nilikuwa head of secretariat ya kampeni ya George Kithi akisimamia ugavana 2022. So kuna programs nyingi sana ambaye huwa zina run pale katika secretariat na katika kitengo cha sanaa, wanamziki wale ambaye walikuwa wanafanya sanaa daily katika zile campaign kilikuwa kinaongozwa na Pday, na tulikuwa na budget yake, tulikuwa mpaka na trailer. Trailer kuwa nalo kwa siku ni hela ndefu sana. Trailer kuijaza mafuta kwa siku ni hela ndefu sana. Sisi ilikuwa tunafanya yote hayo, na yeye na kitengo chake tunamwambia, wewe kama msanii, chagua wale wasanii wako wa Kilifi ambao watakuwa katika hii trailer kuzunguka, maana ni campaign. Na kile kiwango kenye ambaye ilikuwa tumempatia kwa siku kati ya 50,000 mpaka 70,000 kwa siku hiyo
Kwa siku hiyo. Daily daily.
daily, alipe wasanii. Hiyo ilikuwa ni ya kulipa wasanii, hiyo si haikuwa pesa sijui ya kulipa trailer kufanya nini. Trailer kila kitu kilikuwa ni chetu sisi kama secretariat.
So nyinyi msha sort, imebakia ile ni
Tumeshasort wewe sasa, wewe leta bajeti yako, wewe usimame pale uimbe na wenzako, bajeti yako ni ngapi? Na uko na njia yako yenye unafanya unaenda. Hatufatani na wewe sisi.
wewe.
Tukuhitaji tutakuita, lakini wewe nenda. Utaita wasanii, hutaita wasanii, sasa itakuwa ni mapungufu yako. So sahi nimeona kuwa ameanza kuongea maneno yale ambaye nimeona si sawa, manake itaharibia pia wasanii wengine. Pengine alikuwa yeye anasaidika, haifikishi kule kwa wasanii wengine, manake wafadhili ambao wanapenda sanaa ni wengi sana. Kwa hivyo leo unaweza sema kuwa unafanya kujibinafsisha wewe mwenyewe, lakini haujui kuwa unaharibia wasanii wengi. So si haki kile kenye ambaye amefanya. Yeye amesaidika sana. Wakati mwingine niwe na roho ya kusema asante. Maana kama mtu ankutoa from point A to point B, niweze kumshukuru. Na nikwambia hii si jambo la kwanza. Pday ni msanii mwenye ambaye anajituma, lakini aache sahi kuhadaa wasanii wenzake. Kuna wakati nilimsaidia kumconnect from point A to point B. Kukawa na jamaa akasema mimi nimpenda sana yule kijana Kenya anaimba, naweza msupport vipi? Tukakaa na Pday nikamwambia, ndugu yangu, hapa kuna mtu ambaye amesema kuwa amependa muziki wako, anataka kukusaidia. Na jamaa nika make sure wamekaa pamoja. Alikuwa na nyimbo ametoa, lakini kukua kidogo kuna mapungufu ya kutoa ile video. Ile video ikatolewa. Mfadhili akaingilia kati akatoa ile video. Kiwango karibia 350,000 na akafanya ile video. Ikafika wakati wa media tour, one of his good songs by the way. Katika nyimbo zake nzuri, video zenye alitoa, hiyo ni mojawapo, na iligharimu kiwango kikubwa. Kikafika wakati wa media tour, akaenda 10 over 10. Media tour, kumbuka naye isimamiwa pia na huyo jamaa. Sitaki kumtaja manake sitaki kuingiza siasa na mziki. Akafika kwa media tour ile ya 10 over 10 ya media house ya itwaje hii Citizen, watalipia maana tumewataja, itabidi walipie.
Itabidi.
Akafika pale akapiga bonga moja la show, show kali sana. Mimi nimekaa na ule jamaa tumekaa kama hivi.
Mnaangalia msanii wenu ana perform, mshamwezesha.
Msanii ashaezeshwa, ana perform. Sasa yule msanii wangu tumekaa, imefika wakati jamaa ameambiwa a big up.
Zile shout out sasa.
Kama hivi, wewe isingekuwa mtu fulani, nani mwenye kuwezesha kufika hapa? Je, ni maombi ya nani? Ya mamako? Ni ya nani? Yote. Unajua kama ni mahali penye ambapo hutaki kutaja watu, afadhali usitaje.
Kweli kweli.
Hata afadhali kule Nairobi wanasema ni God tu.
Useme ni God tu. Mambo ya God.
Ni God tu. Lakini mimi Pidi alini disappoint. Alisimama pale katika show ya 10 over 10 ya Willis Raburu. Akasema kuwa isingekuwa Joho 001 nisingefika hapa.
Wakati sie kabisa.
Sasa siwezi jua kama si ama pengine alichukua pia hela kule. Pengine alichukua hela mingi kwa 001, lakini sasa akaonesha kuwa huku kwengine ndo amepata msaada wa kufanya ile video, ambacho mimi sikuchukulia vizuri. Maanake mimi ndo nilikuwa
Kama daraja.
daraja lake na yule jamaa. Na yule jamaa hata alikuwa yeye mwenyewe pia na expect kutajwa, lakini yeye ile furaha yake ilikuwa ni kuona kwa yule msanii ile project ambaye walianzisha, project imetoka hapa mpaka ifika hapa, mpaka sasa inaangaliwa kwa TV. Wewe mfika pale, wewe wataja mtu mwingine. Kesho tena mimi huyu jamaa mfadhili kumconnect msanii na huyu mfadhili, huoni itakuwa kazi ngumu? Ameniharibia pia mimi. Uzuri ni kuwa niliwa connect na akafadhiliwa yeye direct kwa macho yangu. Maana huwa anapenda hivyo. Hata wasanii wengi wale ambao nimewa connect na watu ambao wamewasaidia huwa anafanya hivyo. Na ni jambo lenye huwa hatupendi kuliongelea, lakini tuliongelea kwa sababu sitaki wasanii wengine waharibikiwe. Ni tuwe na fadhila. Kuna wasanii wengine wako na vipaji wanatoka kule chini. So ukiongea maneno ambayo yatafanya yule msanii wa kutoka pale chini aharibikiwe, sio vizuri. Yeah.
Okay, nadhani ipo wazi, ipo wazi. Tumepata pia majibu kutoka kwa Nyundo ambaye baadhi alikuwa mtu wa karibu wake pia of course, na ametuelezea mambo mengi sana. Na kando na hayo kiasi, hatuko mbali sana na siasa. Hatuko mbali na siasa. Mambo yakoje? Mipango ikoje? Upande gani?
Si nitangulia kukuambia kwa mimi kazi yangu mbili
Ni kugonga na
na kung'oa. Sina kazi nyingine. So siasa imefika, tutajirusha kwa siasa. Bado ni kijana, lakini I think nimekaa muda mrefu kwa siasa. Nimesoma mengi.
Tumepata, tumekosa, lakini kurudia makosa ndo naona inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Lakini venye ambaye tuko kwenye bado ni vijana, we learn from our mistakes and we are here to correct them. We do mistakes and correct them. Tuko na muda, Mungu akituweka.
Tuna muda. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwa hivyo bado 2027 tupo kwenye game. Hakuna kujiuzulu.
Tuko kwenye game. Tuko kwenye game na tunapaa.
Au sio?
Sisi kama wapwani, ukiangalia siasa ya saa hii venye ambaye inajileta, unajua tusijifanye kuwa sisi ndo watu ambao tunajua siasa ya kiinchi sana kuliko watu wengine. Hatujafika mbali sana katika uongozi wa hii nchi ya Kenya. Na ukiangalia venye rudi kwa region,
Amerejea sasa.
politics is local. Hata kama ni kibaya lakini nchenu.
Nchini ya hivyo hivyo.
Na kama ni kibaya nchenu, mko na wajibu wa kurekebisha. Hata vile vyama vyenye ambao watu wanaona vimesimama pale juu viko na makosa yake.
Au sio?
Lakini watu ukawa wakarekebisha. Venye ambao tunaona sasa hii watu wanajipanga, na kujipanga si vibaya.
Na tukarudi laini.
Siasa mbaya, maisha mabaya.
Au sio? Eh bana, unasema msafara ni wa mamba, kenge inabidi wakae kando. Nakubali. Anasema bado anapaa. So of course tunamtarajia na tunakusubiri sana. Tutakuwa tunafuatilia pia. Na in case una mapya pia unatuambia tu inakuwaje. Hivi mimi nikitaka kuchora tattoo saizi bado unachora ama uliondokea saizi tuko siasa tu? Nasema ni talent, bado ni ulikuwa usanii huko
Talent in talent, ndio maana nisema mimi ni msanii.
bado unachora?
Bado nachora, na pia ni kipaji kenye ambaye kiko katika familia yetu pia. Ndugu zangu pia wako na shughuli zao wanafanya, wengine wanasoma lakini bado wanapiga art. Mimi actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza hapa Kilifi kuweka tattoo pala hapa Kilifi.
Wa kwanza.
Wa kwanza hapa Kilifi. Nikawa na tattoo pala Kilifi, Mombasa na Nairobi. So hata hii siasa kuna wengine walishtuka, ah, huyu msanii aliingia vipi mpaka akafika kwa siasa?
Kutoka kwa tattoo mpaka saizi yako kwenye nafasi kubwa kubwa za siasa, inakuwaje? So saizi in case mimi nahitaji kuchora bado nachora.
Oh yeah. Bado nachora
Mwisho kuchora ni lini?
kama miezi 7 hivi.
Kama miezi 7 hivi.
Ni vile pia shughuli zimenishika, lakini we are the legends of the game kabisa.
Naona una tattoo moja kama moja, 1 2 3, kuna kadhaa kadhaa. Kama una tattoo kama tattoo ngapi hivi?
Ziko kibao, dedication nyingi. Tattoo zangu ziko na meaning, dedication nyingi za mamangu. Kama ukiangalia hii jina ya mamangu, niko na dates hapa, date yangu ya kuzaliwa, na niko na date ya ile mamangu alipata stroke.
Oh, okay, pole.
That was 2010 tarehe 16 mwezi wa 3. Tulikuwa tuko mimi na yeye.
Ilikuwaje?
Taka story ya leo.
Pole pole kidogo tu. Ama tuipige baadaye.
Najua.
Okay, tutaipiga hiyo siku nyingine na mimi nitaipiga.
Aha.
Na hii nyingine ni gani? Ama hii inamaanishaje hizi stars hizi nyota?
Star moja ya babangu, hii moja ya mamangu, hii moja ya last born wetu, kijana wetu.
Okay.
Last born kwa familia yetu.
Umemweka.
Nimemweka. Huyo
Last born ana furaha.
nimemlea.
Oh, nice.
Last born wetu, lakini nimemlea. I'm very proud of him. Yeah.
Nice. So ni hizo tu uko nazo tu.
Ziko kibao, mimi ni kibao, nikwambia tunafaa tuwe na kikao. Yeah.
Of course.
Kuna masela wangu mimi Nairobi saa hii. Wakati wengine huwa wanakaa wanasema kwa wewe ilikuwaje wewe? Tulikuwa tuko sote street tunachora tattoo, alafu ilikuwaje leo tunakuona kwa TV wewe ni mwanasiasa? Wajua tattoo mimi imenisomesha. Nikiwa college nimejisomesha na hela ya tattoo. Mimi nilikuwa nikipiga dili tattoo najisomesha. Tena ndani ya mjini mimi nimekaa muda wangu wa ukubwa mwingi, ujana wangu nimekaa Nairobi. Na kule ndo nilianza hii game. Yeah.
Nice.
Wengine wengi wananijua hapa Kilifi.
Lakini wale wananijua kwa ukaribu
Jiji kule Nairobi.
wanajua kule Nairobi.
Hapa kuna story, kuna kitabu. Hapa kuna kitabu kikubwa sana.
Kuna story ndefu sana.
Mwanzo hizo tatu mimi nataka nizichambue moja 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 mpaka nimalize. Of course na pia hiyo life pia Nairobi na nini, hiyo story za tattoo.
Oya, oya, oya.
Of course kuna vitu vingi sana huwa vina run ukisikia story kwamba ni wachoraji wa tattoo. Kuna mambo mengi sana na najua kwamba unasema kuna ilikupeleka pia ilikupeleka shule, ilikusaidia kulipa fees. Of course hiyo ni story nyingine kali sana.
Oya.
Mimi naamini kwamba tukatishie hapo, lakini nitakutafuta pia tupige story tuone inakuaje. Mimi natamani sana pia watu wapate side nyingine pia ya Nyundo, wasione wale ambao wanaamini kwamba amekuwa tu kwa siasa pia, angalau jua pia life hiyo nyingine pia na hizo story pia, story za mother pia, hiyo stroke, naamini ni story nyingine emotional sana, emotional kali sana.
Story ingine kali sana.
Naamini sana story nzuri ambayo tunaweza piga sana.
Kabisa.
So shukrani sana kwa muda wako pia Nyundo. Naamini pia umetulia, tumeingilia kwenye ratiba zako, lakini next time tukipiga pia simu, vile umechukua simu leo ukatupatia nafasi kupiga story nayo, uchukue hivyo hivyo.
Usijali, as long as ni Shampuz Media, wakati wote niko ndani.
Lakini nimeona shabiki wetu.
Shabiki mkubwa sana.
Naona umeangalia pia mambo yetu ya daa kule.
Wajua da ni mtaa naupenda sana. Wakati wengine mimi hutoroka Friday. Wajua da hapa na da ni masaa 10 hapo umeingia. Wakati wengine mimi hutoroka naingia da, niko na washikaji wangu wengi sana katika sanaa, katika siasa. So wakati mwingine mimi huingia da nikirudi. Ukiingia Friday, ukitoka Sunday jioni, Monday kwa asubuhi uko huko.
Bado uko mtaani.
So ulikuwa umefika mtaa pia kweli?
Hatari sana, nimewakilisha mbaya.
Aha, niliambiwa kwa Shampuz zimefika, nikamwambia
Kijana wangu huyo mumweke vizuri. Nimewekwa poa.
nikasema kijana unkaa poa kule.
Nimekaa poa.
Asante sana.
So nimekaa poa sana da. So thank you so much by guys kwa kuhakikisha kwamba unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, Shampuz Media. Asante sana Esther Nyambu kuhakikisha kwamba picha na sauti of course mnaipata. Mimi kama kawaida mshika kipasa sauti naitwa Shaban Francis, na leo tuko ndani tunapiga story na Nyundo.